E bwana, ni aje kidogo?
Safi, inakuwaje mwanangu?
Shwari za siku.
Ah, Mungu ni mwema.
Hatuonani.
Naona pilika pilika za mtu mweusi. Tunajua ndugu yangu, mapambano mengi.
Au sio?
Eh, ndugu yangu.
Ah, na kuona kwenye klipu zako zile za uaskari. Hivi ile inakuwaje kwanza? Mtazamaji angependa kujua yani utaratibu unakuwaje? Unapata kibali kutoka kwenye mamlaka husika au wewe unajiamulia tu?
Amna, serikali isharuhusu kwa sababu hata fungu letu nadhani mama kalitenga bilioni 2, eh. Kwa hiyo bilioni 200, eh.
200.
Kwa hiyo hizo bilioni 200 ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo vitu ambavyo vyote tunafanya kwa ajili ya taifa. Sio lazima sisi ni raia, sio lazima tuombe vibali vitu vidogo tu kama vile.
Haikuletei shida mtaani, pengine watu wakijua wewe ni askari kweli au?
Hapana, kwa lile vazi mimi navaaga nikiwa seti. Kwa hiyo siwezi nikavaa nikawa nazunguka nalo mtaani na kuwa ni ushamba.
Okay, mara nyingi nimekuwa nikikuona kwenye comedy na serious. Upande wako wewe ambao umeusimamia ni upi?
Mimi naweza nikasema mimi kiraka, lakini sana sana sasa hivi nimebobea kwenye comedy kulingana na ili umbile nililonalo linaninyima kasti. Kwa hiyo ndo maana nikaamua nipige comedy. Lakini kwenye serious pia nako niko vizuri sana.
Sawa. Hatujaona stand up za Kigamboni.
Tuombe Mungu kwa sababu kila kitu kipo kwenye mikakati na sisi tunafanya mikakati, kila kitu kinaanza mdogo mdogo, kwa hiyo tunatengeneza mazingira, mtaona tu.
Okay, sawa. Sasa kwenye hapo kwenye comedy, msanii mwenzio Mbunga na yeye pia ni comedy. Haileti shida katika kugombea hiyo hiyo nafasi, sababu yeye anasema yeye ndo comedy mkali Kigamboni na wewe pia ndo unasema ni comedy mkali Kigamboni. Ili bifu lenu linakuwa vipi?
Kwanza bro, ni sikuficha, yani wewe uwezi kunifananisha mimi na yule jamaa. Umesema nani, Mbunga?
Mbunga ndio.
Simfahamu fahamu, mimi namsikia sikia yule si jamaa kama kana mwili kafupi kale.
Ndio Mbunga, wewe mfahamu Mbunga ndugu yangu?
Okay, huyu jamaa namfahamu, sinaye anafanya fanya kidogo, lakini sio sana kama mimi.
Tofauti yenu wewe na yeye ni nini?
Tofauti yangu mimi na yeye kwanza ni ufanyaji kazi, lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa, yule jamaa ni mfupi, mimi ni mrefu. Kwa hiyo yule jamaa yani wewe huwezi kunilinganisha yeye na mimi. Kwanza kale ka jamaa ni kafupi, yaani unajua wale wafupi, sijui Mluguru yule, sijui Makonde, mfupi afu ana matege, afu ana katumba. Sasa bro, unakuja kunifananisha na mimi nimenyooka.
Sawa, lakini yeye ana tuzo ya mwigizaji bora Kigamboni.
Sasa tuzo kwenye swala la tuzo, mimi sijawahi kugombea tuzo. Kwa hiyo hauwezi kunikompea mimi na yeye.
Sasa hiyo ndo maanisha yeye ndo bora kuliko wewe au?
Kwa Kigamboni.
Wewe ni bora wapi?
Mimi ni bora Tanzania.
Tanzania watu hawakujui Kiduku.
Bro. Mimi nadhani watu wanaonijua wanajua wanalijua bara langu. Shaelewa. Lakini pia tuzo ndogo yule kwanza mimi nikigombea, mimi nakuahidi nikigombea yule jamaa yule nikigombea siku nakuja kugombea apate hata kula tano.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa si nimemzidi bro urefu, sawa? Nimemzidi urefu, sawa? Nimemzidi sanaa. Ushaelewa? Nimemzidi vitu vingi.
Tuzo haiangalii urefu, tuzo inaangalia sanaa. Yeye ana kazi nyingi na ana mashavu mengi kuliko wewe, ndio maana yeye anajimwambafai kwamba yeye ni bora kwa Kigamboni.
Bro, wewe kama una kazi, yani una kazi imenyoka, yani kazi imenyoka. Si tunapiga comedy, kazi imenyoka kabisa. Yule ndugu yako nadhani mtu ambaye unamfahamu wewe zaidi, mkutanishe mimi na yeye. Yes, nasikia chokochoko zake kwamba ananiambia mimi ni mfupi, siwezi kufanya kitu chochote. Nasikia na umefanya naye interview. Sasa kama umefanya naye interview alafu anakuambia anaonyesha paka tuzo, mwambie bro kaya kanyaga. Wewe tafuta kazi au waambie watu wanaofanya kazi waje watukutanishe, waone bara langu.
Okay sawa, lakini bado kabla mjakutana, mimi nataka nijue uwezo wako wewe na yeye, kwa sababu yeye amekuwa akijinadi kwamba yeye ndo the best, hakuna, kwa sababu tuzo tayari anayo na anatambulika kabisa katika chama cha waigizaji Kigamboni. Sasa wewe umejipanga vipi ili kukabiliana naye?
Mimi niko vizuri, sio issue ya kujipanga, yani mimi niko vizuri.
Issue tu ni kazi ambazo hazitukutanishi. Unajua, ili mtu ajipime yeye ni bora au mimi ni bora kuliko yeye, tufanye kazi moja na vitengo vile vile vile. Au kama kuna mtu ambayo hao tuseme waandazi hao wanaoandaa story, siku waandae story yoyote ya comedy bana, Mbunga. Sio watu wengi Kigamboni hapa wanaandaa kazi. Mbunga huyu hapa, Kiduku Master huyu hapa, kazi hii hapa, muone balaa.
Ningeomba unitajie top 10 ya wasanii wako wa Kigamboni ambao wewe unawakubali.
Wasanii wangu wa Kigamboni ambao nakubali wa kike na wa kiume.
Tufanye watano, tusifanye top 10. Tufanye watano ambao wewe unawakubali na wanafanya vizuri.
Watano. Wasanii wa Kigamboni wengi siwafahamu, ila tu maana yake sasa hivi tunafanya kazi hatujuani, ila kwa ninaowajua na kwa ninaowafahamu kwa muda mrefu, watu watano wangu, wa kwanza ambaye namuappreciate sio comedian, ni msanii wa serious, The Captain.
Sawa, wa kwanza.
Yule mwamba namkubali kwa sababu ana vitu yani ukimpa sini za mapenzi anatendea haki, anajua kulia, anajua kuongea vizuri. Kwa hiyo mshikaji namkubali. Alafu msanii wa pili naweza nikamweka huyo jamaa unayenilinganisha naye huyo jamaa.
So na kulinganisha naye, yeye anasema kwamba yeye ndo top kwa Kigamboni.
Yani ukitoa mimi naweza nikamweka huyo jamaa kwa sababu mimi si ndo nawataja, mimi sijiweki hapo, si ndo maana yake?
Haya, sawa, wa pili.
Mimi nisijiweke.
Kwa hiyo wa pili ni Mbunga.
Wa pili ni Mbunga.
Watatu?
Watatu kuna mwanangu nafanyaga naye kazi, nadhani unamjua yule Bouncer Bouncer yule anayenipiga makofi mimi.
Ndio.
Yule jamaa mimi nampa nafasi kwa sababu kwa Kigamboni sijapata kuona mtu kama yule, na amekuja kitofauti, japokuwa nafasi anayoipiga yeye watu wengi wanaipiga, lakini naye namuona anakuja kwa jicho jingine.
Na ungemtaja na jina.
Chaboi.
Chaboi wa tatu, wa nne
Yeah. Wanne kuna mwanangu anaitwa Kagolo, mimi namkubali sana.
na wa mwisho?
Michael Kagolo mimi namkubali sana mwanangu. Serious anapiga comedy pia anapiga. Japokuwa yeye anasemaga comedian, lakini mimi namuonaga sana yule jamani serious.
Wa mwisho?
Wa mwisho umesema ni wanawake na wanaume.
Watano, wewe changanya jinsia, awe anafanya comedy awe anafanya serious, lakini watano ambao wewe una appreciate kwa Kigamboni.
Watano.
Tushataja wanne.
Malkia wangu wa nguvu Tatu Kipini.
Okay. Ngolo hujamtaja. Ngolo naye ni comedian ambaye kwa mimi naona anafanya vizuri.
Ngolo comedian. Ngolo anafanya kwa kiasi chake, lakini kuna ni mwanangu nafanyaga naye kazi mara kwa mara, lakini
Kwani wewe Kiduku ukiappreciate watu wewe, kwani wewe shida yako ni nini? Wewe unaona kama wanaziba nafasi yeye yako kwa wewe au?
Yani ukizungumzia comedian unajua sisi tumepikwa bro, sisi tumegalagala. Kwa hiyo tukishakuwa tunazungumzia watu wanaopiga kazi, lazima uangalie jicho, sio tu ufanyaji wa kazi, jicho la kikazi. Huyu mtu ninaweza nikampa kazi hii akafanya na hii akafanya, ushaelewa? Kwa hiyo nikiangalia jicho, yule ni comedian, lakini bado kuna yeye mwenyewe nadhani mimi nikikutaga naye namwambiaga kuna vitu hivi hivi ufanye hivi usifanye hivi ufanye hivi usifanye. Ya najua.
Okay, sawa.
Lakini na yeye ni yuko vizuri.
Sawa, basi ongea na mashabiki zako sasa muda huu hapa tufunge interview yetu.
Mashabiki mimi sina cha kuwasisitiza kwenye upande wangu, maana yake nikisema wanifuatilie huwezi kumforce mtu akufuatilie, ila utendaji wangu mimi kazi ndio unaofanya wao wanifanyaje, wanifuatilie. Kwa hiyo Mungu akiwiwa, mashabiki watafuatilia tu kazi zangu.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Amina sana ndugu yangu, karibu tena.
Haya, poa.